Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Atiu Allah wa rasulahu tuflihu. Ndugu zangu wa Kiislamu, tumtini Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, ndipo tutapata mafanikio. Mafanikio hayapo kwingine kokote, yapo katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, bada alislamu ghariba wa sayaudu kama badaa ghariba. Uislamu ulianza aliyakuwa mgeni. Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi salam anasema Uislamu ulianza aliyakuwa mgeni, yani ulianza na mtu mmoja mmoja, watu wachache wachache. Wasayaudu kama badaa ghariba, na utarudi hivyo hivyo kama ulivyoanza mgeni, abaki mtu mmoja mmoja, watu wachache wachache. Abil Hasan As-Sanadi anasema Uislamu utarudi hali ya kuwa mgeni, yaani watu watakaonusuru dini ya Allah, wafanye dawa, walingania watu kwa Allah, watakaonusuru dini ya Allah, wakahama nchi zao kwenda kwingine, wakafanya nusra, watakuwa wachache, japo kwamba Waislamu wako wingi sana. Katika sherhe ya Sunanu Ibn Majah, aliyosherehesha Sunanu Ibn Majah anasema, yani utarudi hali ya kuwa mgeni, yani watakaotangazia dini ya Allah watakuwa wachache sana, ndio maana utakuwa mgeni. Fatuba lilghuraba, hongera kwa wale ambao watakaoonekana wageni, hongera. Abdullah ibn Abbas anasema maana yake farahun wa qurratu ain, furaha na starehe ya macho utapata akhera, ambao watakaoonekana wageni hao. Ikrima anasema ni'ma ma lahum, jema lililoje lile walikuwa nalo hao. Hao wanaokuitwa wageni wana wema ulioje hao. Katada anasema asabu khaira tuba, manake wameipata kheri hao. Fatuba lilghuraba, hongera kwa wale ambao watakaoonekana wageni. Qila ya Rasulullah wa man alghuraba, akaulizwa ewe mtume Allah, nani hawa wageni? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alladhina yasluhuna idha fasada an-nas, wale ambao watakaojitengenea, watakaotengenea wao wenyewe wakajitengeneza watu watakapofisidika, watu watakapoharibika, wakaacha dini ya Allah, yeye atashikamana na dini ya Allah, hataiacha dini ya Allah. Hao hongera kwao. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine, tuba lilghuraba, hongera kwa wageni. Kulna, tukasema, masahaba anasema tukasema, waman alghuraba, nani wageni? Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, qaumun salihuna qalilun, ni watu wema ambao watakuwa wachache, fi nasin suin kathir, mbele ya watu wabaya wengi, watu waovu wengi sana, watabaki watu wema wachache sana. Wanashangaliwa, kuna festivali kule, wewe mbona huendi? Kuna hichi mbona hufanyi? Wewe uko nyuma, uko nyuma kimaendeleo, kutwa huko msikitini, wataonekana wageni. Man yasihim aktharu mimman yuti'uhum, watakaowaasi hao watu wema ni wengi kuliko watakaowatii. Wa fi riwayatin ukhra, na katika riwaya nyingine, fatuba lilghuraba, hongera kwa watakaoonekana wageni. Alladhina yuslihuna ma afsada an-nasu min ba'di, wale ambao watatengeneza ma afsada an-nasu min ba'di min sunnati, wa pale ambapo watu wamevuruga baada ya kufa kwangu katika mwenendo wangu. Dini ya Allah watu wamevuruga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaacha wanawake mutahajibat, wanawake wanajistiri, wana hijabu kamili. Leo wanawake wote shavuliwa hijabu zao kwa kuwafuata Wamarekani na wazungu na makafiri na Mayahudi. Wanawake leo wote wanaenda utuputupu. Leo watu wameacha ibada ya sala. Leo watu wanazini liwati. Leo fahari watu kucheza kukata viuno wanawake mbele za watu. Leo dini ya Allah imevurugwa yote. Watakao warejesha wenzao katika dini ya Allah, hao tuba, wana jambo la kheri sana, wana wema hao, watakao wafanya dawa kuwarejesha umma. Huyu wakamtoa katika maunga akamleta msikitini, wakamtoa katika zina wakamwingiza katika dawa, wakamtoa huko wakamtoa mwanamke katika maasi yake, kakaa utuputupu, wakamfanya dawa mpaka mwanamke akavaa hijab, akawa mutahajiba, akarejea katika dini ya Allah. Watu hao hongera, fatuba lilghuraba, hongera kwa wageni, yani wale ambao wao wenyewe watashikamana na dini na watadhihirisha dini ya Allah kwa mujibu wa uwezo wao.
Hawa mtu kama huyu atakuwa kwa watu wake ni mwenye kutengwa na watu watamkimbia, atakuwa kama ni mgeni, kwa sababu huyo ndo mwenendo wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mitume wote. Mitume wote walionekana wageni wanakuja na jipya, na hali kadhalika yoyote atalingania dini ya Allah ataonekana mgeni. Lakini asibabaike mwenye kufanya kazi ya dawa akarejesha watu kwa Allah, asibabaike, msaada wa Allah uko pamoja naye, na mwisho mwema utamthibitikia mcha Mungu. Allah atawapa mwisho mwema. Amesema Abul Hasan Sanadi katika Sharh Sunan Ibn Majah, Abul Hasan anasema katika hadithi hii tunapata faida ya kwamba tunatanabahishwa ya kwamba nusra, kunusuru dini ya Allah na kusimamia dini ya Allah patahitaji watu kuhama nchi zao, kuhama mitaa yao, kuhama miji yao waende kwengine, patahitajika. Na patahitajika watu wawe na subra juu ya ugeni kwa kule unapokwenda. Watu kwa wageni kule, ugeni una mashaka, una matatizo, watakuwa wageni. Kwa hivyo watakuwa na subra, watahitajika wapate subra, watahama nchi zao, wataenda sehemu mbalimbali, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatoa watu Madina akapeleka Yemen, akawatoa watu Madina akapeleka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kwenda kufanya dawa, kuwalingania watu wa Allah katika njia ya Allah, kama alivyokuwa katika zama za mwanzo. Lakini zama za mwanzo watu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatoa watu wakaenda sehemu mbalimbali, lakini hawajapangiwa siku maalumu, siku 40, miezi 4, siku ngapi, hajapangiwa na Mtume, walitoka tu. Lakini zama zetu hizi inawezekana watu wakatoka tu. Qala Ibn Baz, Sheikh Ibn Baz anasema, mufti alikuwa mufti wa Saudia, anasema at-tahdidu afdalu hatta ya'rifa ahluhu wa ahbabuhu muddata ghiyabihi, kujiwekea mpaka kiwango maalumu cha kutoka katika njia ya Allah ni bora, ili wale watu wake wa nyumbani kwake waweze kujua, na rafiki zake waweze kujua, na ofisini kazini kwake waweze kujua muda gani atakaokosekana kazini, muda gani atakaokosekana nyumbani, watu wapate kujua. Wanafaqata allati yahtajuha, na kiwango gani ambacho yeye mwenyewe anakihitaji, huwa wa ahluhu, aache pesa kwa watu wake kiwango gani. Mimi nitakuwa niko safarini katika dini ya Allah, kulingania dini ya Allah muda siku 40, kwa hivyo naacha chakula nyumbani kwangu kwa muda siku 40, na mimi nitahitaji chakula cha siku 40, kwa hivyo nichukue pesa za siku 40, panahitajika hilo. Waqala, na akasema Ibn Baz, innahu fil asr alhadith, hakika katika zama zetu hizi, la ahadun yastati'u an yakhruja duna tahdid, hakuna yeyote anayeweza kutoka katika njia ya Allah pasi na kujipangia utaratibu. Kama thali sahaba, kama alivyokuwa masahaba, kanu la yuhaddiduna almudda, wao walikuwa haweki mpaka wa muda. Waqad kana indahum istidadu nafsi, wao walikuwa na maandalizi mazuri ya nafsi, litahammuli dhalika, kubeba hayo. Sawaun fi dhalika rijalu wan nisai wa mutaalliqihim, sawasawa kwa waume wake na watoto wao na jamaa zao. Mtume sallallahu alayhi wasallam kashapika uzuri, mwanamume anatoka hajui lini anarudi, na mwanamke yuko tayari atoke hajui lini atarudi, watoto wako tayari. Lakini zama zetu hizi Ibn Baz anasema haiwezekani. Qala al-Imam Ibn Uthaymeen fi kitabihi Liqa'u al-Bab al-Maftuh, Ibn Uthaymeen shekhe mkubwa wa Saudi anasema ama mas'alatu tahdid al-khuruj bi thalathati ayyam, ama mas'ala kujitolea katika njia tatu, kujitolea katika njia ya Allah kwa siku tatu, au arbaati ayyam, au siku nne, au shahrin au shahrain, au mwezi mmoja au miezi miwili. Fa ana la aqimuhu ala jamaati tablighi, mimi siwapingi watu wa tablighi kwa kujipangia utaratibu huu, siwapingi mimi. Ibn Uthaymeen anasema siwapingi mimi tablighi kwa kujipangia utaratibu huu, wacha wajipangie. Lianna hadha qad yakunu min babi alwasail, kwa sababu jambo hili inakuwa ni katika mlango wa njia tu ya kumfikisha mtu katika lengo. Lengo ni kwa kufanya dawa, si lengo siku tatu wala siku 40 wala miezi minne. Lengo ni dawa, lengo mtu abadilike, yule anaenda kufanya dawa abadilike, ajengeke imani. Lengo akakumbusha wengine, lengo akae katika vikao vya kheri, wa asome Qur'ani, apate muda wa kusoma Qur'ani, asikilize maneno ya Allah na maneno ya mtu. Hili ndio lengo, si lengo siku tatu wala siku 40 wala miezi minne. Lakini huu ni utaratibu ili watu wapate kujua niache kiasi gani nyumbani na mimi nichukue kiasi gani huko, watu wapate kujua.
Ay min babi annahum yarawna anna tahdid almudda, yani Ibn Uthaymeen anasema watu wa tablighi wamejipangia utaratibu huo kwa sababu wao wanaona kujipangia muda ni njia tu lilistislahi arrajuli alkharij ma'ahum, ili kujipangia uzuri yule mtu ambaye anayetoka nao nyumbani yake uzuri, kazini yake uzuri, naye aweze kutoka hali ya kuwa hapana tatizo lolote. Walwasailu laha laysa laha haddun shar'i,
Na njia ya kumfikisha mtu katika lengo katika Uislamu haijawekewa kiwango maalumu, haijadhibitiwa. Mtume Allah hajatukataza, hili msifanye, hili fanyeni. Allah hajafanya hivyo.
Fakullu ma adda ila almaqsudi fahuwa maqsud,
kila linalopelekea katika lengo
basi nalo ni lengo. Ma lam yakun manhiyan anhu biainihi, madhali hajakatazwa. Fa in kana manhiyan anhu biainihi fala nuqiru bihi, ikiwa imekatazwa wazi wazi, sisi hatukubali. Lakini hili hajakatazwa, siku 3, siku 40, miezi 4 ya kujipangia hajakatazwa.
Kama ilivyokuwa watu wanajiwekea utaratibu maalumu. Kusoma ni ibada, kusomesha ni ibada, kufanya dawa ni ibada. Leo mtu anayesoma na anayesomesha akajipangia utaratibu, Jumatatu nasomesha tauhidi, Jumanne sira, Mtume kaweka utaratibu huo. Mbona watu waseme bid'a? Watu wanaweka siku, kuna thanawi, ibtidai, jamii, wana kiwango maalumu. Mwaka wa kwanza watu watasoma hapa mpaka hapa, mwaka Mtume kaweka hivyo. Watu wamejiwekea mtihani, Mtume kaweka mtihani aliposomesha. Sasa vipi anayejifanyia utaratibu maalumu kwa ajili ya dawa aonekana huyu kafanya bid'a? Mbona huyu amefanya? Kusoma ni ibada pia. Anayejipangia utaratibu wa kusomesha na kusoma haambiwi kafanya bid'a, lakini anayejipangia utaratibu wa kufanya dawa anaambiwa kafanya bid'a. Watu wanahukumu vipi?
Lakin Sheikh Ibn Uthaymeen anasema idha kanat wasilatun lam yunha anha walaha atharun, ikiwa njia ambayo haijaja aya wala hadithi kukataza na ina athari kubwa, fahadhihi la ba'sa biha, njia hii haina tatizo.
Leo watu wanafanya dawa katika simu, WhatsApp. Mtume kafanya dawa katika WhatsApp. Mbona watu wakatazi WhatsApp kufanya dawa katika WhatsApp? Mtume kafanya dawa katika magazeti, katika TV. Mbona watu wakatazi? Utasikia mtu siku 40 bid'a, siku 3 bid'a, miezi minne. Nani kakwambia? Unao dalili ya kukataza siku 40 siku 3?
Falwasailu ghairu maqasid,
njia sio lengo.
Walaysa min allazimi an yanussa ash-shar'u. Ibn Uthaymeen anasema si lazima sheria iweke dondoo, ielezee ala kulli wasila, kila njia biainiha iweke kwa iitaje, yaqulu hadhihi jaiza wa hadhihi ghairu jaiza.
Qur'ani au hadithi ikasema njia hii itakubalika, njia hii haikubaliki. Njia ziko nyingi, hazina mwisho njia. Qur'ani na hadithi haiwezi kuzungumza njia zote hizo.
Lianna alwasaila la hasra laha, kwa sababu njia hazina mwisho wake. Ibn Uthaymeen anasema wala hadda laha, wala hazina mpaka. Fakullu ma kana wasilatan li khairin fahuwa khair,
kila jambo ambalo litakuwa ni njia ya kufikishia katika kheri, basi nalo njia hiyo ni kheri, watu waitumie.
Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema hivyo. Pia Imam Bukhari rahmatullahi alayhi ameweka mlango maalumu katika kitabu chake Sahihi al-Bukhari, katika mlango unaitwa Kitabu al-Ilm, akasema babu man ja'ala li ahli al-ilmi ayyaman ma'luma. Huu ni mlango unaelezea kwamba maulama walijiwekea siku maalumu katika kufanya dawa na katika kusomesha. Alafu Imam Bukhari akataja an Abi Wail rahimahullah, kutoka kwa Abu Wail Allah mrehemu, qala, anasema kana Abdullahi yudhakiru nasa fi kulli khamis.
Abdullah ibn Mas'ud alikuwa ni anawafanyia watu dawa kila siku ya Alhamis. Kajiwekea utaratibu kila siku ya Alhamis. Iko wapi aya au hadithi ya kwamba kila siku ya Alhamis watafanya dawa? Lakini Imam nani Abdullah ibn Mas'ud kajiwekea utaratibu huo. Imam Bukhari kaitaja hiyo.
Na ndio maana wenzetu wa tablighi
dunia nzima kila siku ya Alhamis inaitwa siku ya fikra, watu wakutane markaz wakapate dawa
kwa ajili ya Abdullah ibn Mas'ud, utaratibu wa Abdullah ibn Mas'ud.
Kila siku ya Alhamis watu waende dunia nzima, watu wote Waislamu wote wanatakiwa wafike markazi zote, popote ulipo, nchi yoyote ulipo, nenda markaz kasikilize dawa siku ya Alhamis. Abdullah ibn Mas'ud kaiweka hiyo.
Aliyosherehesha sharh ya Sahih al-Bukhari ambayo Imamu al-Allamah al-Kashmiri kasherehesha katika sharh yake inaitwa Faidul Bari, Sherehe yake Ibn Hajar kasherehesha Sahih al-Bukhari, sherehe yake inaitwa Fathul Bari. Huyu Al-Kashmiri kasherehesha Sahih al-Bukhari, sherehe yake inaitwa Faidhul Bari. Anasema yuridu Sahih al-Bukhari, Imam Bukhari anakusudia kuleta riwaya hii ya kwamba Abdullah ibn Mas'ud aliweka utaratibu wa siku maalum ya kufanya dawa. Yuridu anna mithla hadhihi ta'yinati la tu'addu bid'a, anakusudia Imam Bukhari na Abdullah ibn Mas'ud ya kwamba kujiwekea utaratibu kama hivi, siku 3, siku 40, siku kadha, siku kadha, haihesabiki ni bid'a. Hiyo si bid'a. Nani tena anasema bid'a? Kapata wapi kujipangia siku 3, siku 40? Hao wanatoka siku 3, siku 3 bid'a hii, siku 40 bid'a, miezi 4 mtume hajatoka miezi 4. Nani kakwambia? Una dalili ya kutukataza sisi? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimekamilisha dini yenu. Dini imekamilika katika maqasid, katika malengo, katika ibadati ndio dini imekamilika, si katika wasail. Wasail ni ruhusa, Allah katoa ruhusa watu tumie, madhali haijakatazwa waziwazi, inafikisha katika lengo lenyewe, watu tumie. Wakati mtume hajakuwepo mifereji, mbona watu wanatumia mifereji kutilia udhu? Wakati mtume hajakuwepo mafeni, lakini ni njia ya kufanya mtu afanye ibada yake kiutulivu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachelewesha dhuhuri mpaka saa 8 8 hivi kwa ajili ya siku ya jua kali, ili jua lipungue pungue ukali wake. Sisi hatucheleweshi tena, hakuna sunna hiyo, imeachwa kabisa, hakuna hiyo. Kwa nini? Tuna mafeni, tuna maesi inatusaidia. Nani atasema mafeni bida, AC bida? Mtume hajatumia. Sasa vipi wewe duka unafungua saa 3? Nani kakwambia duka ufungue saa 3? Saa 2, saa 1, kila mmoja anajiweka taratibu. Leo tauhidi, nasomesha tauhidi kila Jumaa, tauhidi. Nani kakwambia mtume kasomesha tauhidi Jumaa? Mbona husemi bida hivyo? Waambie tu wanafunzi waje, jamani, njoo na vitabu vyote siku yote tumitamu hapa hapa. Leo tutasoma tauhidi, leo tuna usipange utaratibu. Leo Saudia wanasomesha miaka 4. Nani kawapangia? Mtume kapanga watu wasomeshe miaka 4 5 Saudia. Kwa siku, kwa wiki wanasomesha siku 5, Alhamisi na Ijumaa hamna masomo. Mtume kapanga hivyo, Alhamisi na Ijumaa hamna masomo. Mbona watu waseme bida? Dawa, dini, watu wanaacha dini, umma unateketea, maasia. Wallahi hali mbaya sana kila siku, alafu wewe unasema bida bida, unazuia watu wasifanye kazi ya dawa, watu wasijitolee kwenda kujenga imani zao, unazuia. Sheikh Abubakar Jazairi, Sheikh mkubwa rahimahullah, kashakufa mwaka juzi kafa, anasema kama wewe hutaki kutoka katika njia ya Allah, hujalazimika kutoka, lakini unalazimika, lazima usikalie mbele kazi ya dawa ukaizuia. Hii lazima usikalie mbele ukaizuia. Wallahi naogopea utaupata mwisho mbaya wewe kuizuia kazi ya dawa. Leo makafiri wangapi wamesilimu kwa ajili ya dawa? Leo Waislamu wangapi wamebadilisha maisha yao, wamekuwa watu wazuri, wamekuwa madai. Binafsi nimemuona mtu kajichora mwili mzima, kajichora mwili mzima na tattoo za mwili mzima, nge, nyoka, nani. Nilionana naye markazi ya India, nilionana naye kikaka kirefu kapanda wa Ujerumani, mwili mzima, mgongoni, tumboni, mwili mzima kajichora. Lakini wallahi usiku utastaajabu, analia, anaomba dua, anasali, yani hakuna, yani mcha Mungu hali ya juu, anajitahidi katika ucha Mungu. Akikufanyia dawa utaathirika. Tulimuuliza ilikuwaje, mbona umejichora tena? Tulimuona baada, wakati anavua nguo anaenda kukoga, tukamuona akajichora. Ilikuwaje? Anasema mimi nilikuwa si Muislamu, wamepita ndugu zetu wa Kipakistani wa tablighi wamepita tena, mimi nishaua watu watano, nilikuwa katika kigenge cha wahuni, nishaua, nishanyang'anya mali, lakini wamepita wakatufanyia dawa na nini, nikaathirika, wakatuchukua msikitini, nikamwambia sisi si Waislamu, wakachukua hivyo, wakatuchukua msikitini, kwa sababu ndio mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anachukua tu watu hivyo hivyo, ikiwa Muislamu, ikiwa si Muislamu, ikiwa wewe maunga, ikiwa na wewe, tuanze msikitini tu ukapata rehema za Allah ndani ya nyumba ya Allah. Wakatuchukua wakatufanyia dawa, tukakaa siku mwisho akatutoka na sisi siku 3, tukapenda tukatoka nao, nikawa mwisi moyo wangu baridi, nilipoingia msikitini nikahisi raha, nikataka kutoka nao, nikatoka siku 40, nikatoka miezi 4. Sasa hivi alhamdulillah shatoka miezi 4 mara 4, sio shatoka ngapi?
Alhamdulillah, wallahi akikufanyia dawa unaathirika. Alikuwa wapi sasa yuko wapi? Alikuwa kafiri, muuaji, lakini kabadilika, uhai wake umebadilishwa. Kawadai baada ya kuwa mwema tu kawadai, tokea kafiri muovu kapandishwa mpaka kawadai, kawa mwema hatimaye dai. Alafu mtu anazuia kazi ya Allah isiende mbele, umo anateketea huku. Asiyefanya dawa atafanyiwa dawa, ndio taratibu wa Allah. Ukiwa hujafanya dawa, ukikaa na watu waovu hujafanya dawa, ule uovu wao utakufanyia wewe dawa. Leo watu hawastaajabu, ikifika siku za kampeni, nyumba kwa nyumba watu wanagongewa mlango, anafanywa kampeni kiongozi, nyumba kwa nyumba. Ile mwenendo wa Mtume sasa umebadilishwa. Leo watu wanatoka kwa ajili ya dini ya Allah, nyumba kwa nyumba. Jambo gani? Jambo gani? Sokoni watu wakifanya dawa anaonekana gani? Mtume sasa kafanya dawa sokoni, hadithi ziko wazi, mashehe wote nazijua. Sokoni kafanya dawa, katika vikao kafanya dawa, nyumba kwa nyumba. Lakini wapi mashehe gani, watu gani wanafanya dawa? Watu wakuwa hawana watu wa tablighi wanafanya dawa nyumba kwa nyumba, baraza kwa baraza, masokoni, kuwarejesha watu katika dini ya Allah.